Moja kati ya habari ambayo ilitengeneza vichwa vingi vya habari hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na swala zima la bandari ya Dar es Salaam ambayo serikali ilikuwa imeamua kuiwekeza ama kumilikisha kwa wawekezaji. Sasa wadau waliibuka mbalimbali wa kusema kwamba bandari imeuzwa, bandari imefanya nini, lakini mwisho wa siku serikali ikaamua kutoa maamuzi ambayo yenyewe inaona ni sahihi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Sasa jambo hili pia limejitokeza huko nchini Kenya ambako Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha kwa muda mpango wa serikali wa kubinafsisha bandari za Mombasa na Lamu baada ya kuwasilishwa kwa ombi la wakazi wa eneo hilo wanaodai uamuzi huo ni mbinu za kuchukua udhibiti wa management na mali ya Mamlaka ya Bandari Kenya KPA. Kwa mujibu wa mtandao wa Daily Nation, amri hiyo imetolewa Novemba 27 mwaka 2023 na Jaji Chacha Mwita ambaye ameipa serikali siku 3 za kujibu ombi hilo. Jumuiya ya Taireni ya Mijikenda iliwasilisha ombi Jumatatu Novemba 27 wakiomba mahakama itoe amri ya zuio dhidi ya mpango wa serikali wa kubinafsisha kwa gati namba 1 na gati za maegezo namba 11 hadi 14 katika bandari ya Mombasa, lakini pia gati namba 1 hadi 3 za bandari ya Lamu. Mwaka 2019 jumuiya hiyo pia iliwahi kutafuta zuio la mahakama ili kuzuia ubinafsishwaji wa gati ya makasha namba 2 CT namba 2 katika bandari ya Mombasa. Kimsingi wadau pia wamechacharuka kuhusiana na kubinafsishwa kwa bandari huko. Sasa maoni yakawa mengi sana kwa sababu ukilinganisha na jambo hili pia limewahi kutokea katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambako mpaka sasa serikali ilikwisha kufanya maamuzi na bandari inafanyiwa kazi. Sasa Watanzania na wadau wengine wamecomment kuhusiana na swala hili ambalo mahakama ya Kenya imeamua kusitisha mpango huo. Mdau wa kwanza ameandika mahakama za wenzetu nzuri sana, lakini mdau wa pili yeye kaja kaandika sisi kwetu walete tu, alafu akaonyesha kufurahishwa. Mwingine kaandika huku kwetu Msumbiji kila kitu ni safi tu. Mwingine kaandika bongo hapo unasikia tu kesi imetupiliwa mbali. Mwingine kaandika kwani hao wa Kenya wapo Afrika Mashariki au wako wapi? Mwingine kaandika mahakama ya Kenya iko huru kweli, yani hadi la. Mwingine kaandika hao wanajiita mvua sio sisi huku. Magufuli kapigania bandari kanunua vifaa, wanakuja watu wengine kwa maslahi yao wanagawa kwa Waarabu miaka 30 eti kuongeza ufanisi. Unaongezaje ufanisi wakati barabara za kutoa hizo kontena huna, miundombinu mibovu? Aha, rais mwenye uchungu na nchi alikuwa ni Magufuli tu na Nyerere. Aha, sasa mwingine kaandika kwetu huku mahakama haina uwezo wa kuzuia azimio la bunge, katiba hairuhusu. Ehe. Mwingine ka comment kaandika huku kwetu kwa wajaza matumbo. Ehe. Sasa kimsingi mahakama ya Kenya imeonyesha mabavu baada ya kuiamuru serikali kusitishwa kwa muda mpango wa kubinafsisha bandari zao ambazo ni bandari ya Mombasa na bandari ya Lamu. Kimsingi ni kitu ambacho watu wengi wamefurahishwa nacho kwa sababu maendeleo na maoni ni kwa watu wote, wanufaika wa taifa lote, sio viongozi tu wakifanya maamuzi. Sasa kwa namna moja ama nyingine mahakama imeamua kuonyesha mabavu na kile kitu ambacho iko nacho kwa ajili tu ya kusaidia maslahi ya watu wa Kenya. Kimsingi comment zimekuwa nyingi sana ukizingatia ni za kutoka kwa watu wa Tanzania ambao pia jambo hili lilileta mzozo sana, kila mtu alizungumza la kwake kuhusiana na swala la bandari. Sasa mimi nataka ni kuache na swali ama ningependa uje ucomment kwenye peji yetu kwamba hivi swala la ubinafsishwaji, mfano kitu chako kibinafsisha kwa watu wengine, kinaleta manufaa au akileti manufaa? Sasa mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.